Mwaka jana nimekwambia ndio tumeanza, tunapanda level ngazi kwa ngazi. Wamama wajane wanatakiwa wavae vitenge bwana. Haleluya. Haleluya. Au makamanda wanaosema baba mchungaji niko na wewe, tuwavishe wamama wajane vitenge, utaniona. Kuna wengine wanafanyaga confidential, we nione ndiye mchungaji pisi ngapi ngapi. Haleluya. Si wataka kuteka baraka hizo? Sasa wanataka na mchungaji, na mimi na daftari zangu na majukumu yangu, tena mimi yamkini makubwa kuliko wewe unavyoelewa. Sawa? Nataka wale wababe tunaenda kuchukua mchungaji, tunaenda Kariakoo, twenzetu tukabebe, hamna shida. Jamani, atakosekana hata mmoja kuniunga mkono kanisa zima kweli? Ni vimbe peke yangu? Ah. Mwanangu Tumani, kwani utakubali kweli babako kabisa? Eh? Ah, bwana kabisa. Ah, wewe. Mwenyekiti. Mwenyekiti usikimbilie kwenye kamera. Mwenyekiti utakubali kweli? Ala, mwenyekiti kagoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hatuwezi kukubali. Kuna vitu vitafanyika. Ngoja nikupe siri. Kila nilichoandikia mwaka jana kwa mama wajane, mwaka huu kina majibu yase kwenye maisha yangu. Majibu ya kwanza nimeyapata kwa mwanangu Mchunya. Yaani shule nzima ndio jina lake limevuma kuliko shule yenyewe. Unanielewa? Yaani shule nzima kichwa wanakielewa. Kanaitwa Kanuru kako form 1, yani kameingizwa ile shule na shule imepata heshima. Unaelewa? Alafu alichofanya Mungu mwaka jana ni cha ajabu, mwaka huu hajapungukiwa mwanangu.
Amina.
Unanielewa? Mimi kuna ngana mazao, baba fanya kitu, Bwana anafanya kule.
Amina.
Napomvika mjane, napomvika yatima, maana yake sifanyi kitu cha kibubu. Kuna kitu ninajua ninachokifanya, namkopesha Bwana aliye juu.
Amina.
Haleluya. Namkopesha Mungu aliye. Sasa wewe nenda kaendelee kuwavika matajiri, weka sana hapo kakibubu, wanabadilika. Wana tangia Januari unakaa kibubu tu kwa tajiri, unajipendekeza, subiri. Siku ndo naenda nakwambia, yani mtumishi wa Mungu ni kweli, ila kama unavyojua Januari hii ina majukumu baba. Maada ya shule kila sehemu, ningekusaidia ati. Sasa ndo utajua kuwa kibubu hicho kinatema hakitemi. Haleluya. Hebu weka kwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Weka kwa wana wa Mungu. Dorcas aliweka kwa mama wajane. Biblia inasema alikuwa akiwashonea nini? Kanzu nzuri. Alikuwa akiwashonea mama wajane. Kwani alikuwa mama zake? Wale wa mama wajane walikuwa ndugu wa Dorcas. Walikuwa ndugu wa Dorcas. Walikuwa ni watu wanaojiweza. Aliwashonea watu ambao hawana uwezo kununua nini? Nguo, akawabariki. Alipokufa, Biblia inasema wakaenda kumwita Petro. Aliposogea Petro, wale wa mama wajane wakawa wanalia, wanaonyesha nguo. Sasa kuna mama wajane tuliwasaidia mwaka jana, tulivyohama kule, kila wanapokutana, yule baba mpaka leo nguo zake tunazo. Yaani lile kanisa sijui kamia wapi yule baba. Yaani kule kunungunika kwao, kwetu sisi huku kuna mambo yanafunguka. Yaani si wananungunika kwa mabaya, wananungunika kwa nini amehama? Kwa nini kanisa limehama? Jamani, ndio alikuwa baba yetu huku. Kanisa lile ndio lilikuwa ndio baba huku. Unanielewa? Kwa hiyo kama tupo kwenye wakati mgumu, wale wakiangalia zile nguo au wakiangalia kumbukumbu yetu ilipokuwa ni sawa. Yani mjane huwa aombagi ombagi kwa Mungu. Yaani usiombe mjane akunungunikie. Usiombe mjane akunungunikie. Tayari hapo ameshapiga bakora. Na usiombe yatima akutolee machozi.
Tayari hapo hiyo ni bakola. Mungu anashushaga moja kwa moja. Hapa nakwambia tunaambia habari ya madaftari. Daftari ngapi? 7. Hey. Una makadi ya kwenye masherehe hapo na hakuna kadi ambalo hujawahi kukosa kuchangia. Kwani uongo? Uongo? Jamaa nasema uongo. Unaletewa likitambaa, yani wewe ulishakusajili ni mwanakikundi. Yaani hawaulizi, wanakwambia siku fulani inatakiwa unaletewa kitambaa cha sare. Habari ya kushona utajua wewe. Na ila kitambaa unatoa na kwa fundi unaenda unashona, na hakuna kuja bila sare ya kitambaa hiki. Wanakupa gharama za mashono. Wakikuletea kitambaa wanakupa bure. Gharama za mashono wanakulipia. Kitambaa pamoja na mashono shilingi ngapi? Alafu unachokifanya sasa kina urafiki gani na Mungu? Sehemu ya kubarikiwa, shetani anajuaga kukamata watu. Unanielewa? Anajua kuwabananisha watu. Bando lako tu la wiki kwenye simu tayari ni daftari za watoto yatima. Sana sana wenye simu kubwa. Kisimpite kitu huko mtandaoni. Yuko peke yake. Kinachekesha. Kimeseji njui njui. Bando lako la 2100 limekwisha muda wake. Unaenda kukopa na kukopa kabisa, pa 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 pa, ta. Unaongeza na deni. Unanunua bando. Watoto yatima wanafanyaje? Wanalia. Unabarikiwa kweli? Huko ndo kubarikiwa? Hapana. Tukitaka kubarikiwa, tumalizie andiko la mwisho alafu tutakwenda kuomba. Umwambie Mungu nisaidie nijue namna ya baraka zangu kwako wewe. Haleluya. Mathayo sura 25. Mathayo 25 kuanzia mstari wa 31. Mathayo 25 mstari wa 31. Huyu ni Yesu anapokuja kuchukua kanisa, kuna mambo anayazungumza kuwa kuna watu atawatenga kama kondoo na mbuzi, lakini kuna vigezo, sababu ya kuwatenga ni nini?
Hapo atakapokuja mwana wa Adamu
Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye,
katika utukufu wake, malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi
ndipo atakapoketi
katika kiti cha utukufu wake,
katika kiti cha utukufu wake,
na mataifa yote watakusanyika
na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume
Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume,
na mbuzi mkono wake wa kushoto.
mbuzi mkono wake wa kushoto.
Kisha mfalme atawaambia wale walioko
Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume,
mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu,
njooni mliobarikiwa na Baba yangu,
urithini ufalme mliowekewa tayari
urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu.
tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa,
Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula,
mkanipa chakula; nalikuwa na kiu,
nalikuwa na kiu, mkaninywesha, nalikuwa mgeni, mkanikaribisha,
mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia.
nalikuwa uchi, mkanivika, nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni, mkanijia.
Ndipo wenye haki
Ndipo wenye haki watakapomjibu
watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona
wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha?
una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona
Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika?
u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulikuona
Ni lini tena tulikuona u mgonjwa Au ukifungoni Tukakujia?
u mgonjwa Au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu
Sikiza majibu ya Yesu sasa. Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia,
akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea
kadiri mlivyomtendea
mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo,
mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, Mlinitendea mimi.
mlinitendea mimi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna nyama hawakuwahi kumfanyia hivyo Yesu akiwa hapa duniani. Ndiyo maana anasema watamuuliza, watashtuka. Unanielewa? Ndio maana leo kuna vitu ulifanya vinapokutokea unavishangaa, kwa sababu haukujua kama ulipandaga, sasa unavuna. Sasa wale ambao waliwasaidia, kama ni yatima, kama ni wajane, kama ni wasiojiweza, kama ni wale ambao hawana mwa kukaa, wakawasaidia, pale hawawafanyii watu, wanamfanyia nani? Mungu. Haleluya. Wanamfanyia. Mwambie jirani yako acha upendeleo. Mwambie tena acha upendeleo. Ili Mungu ainue maisha yako, acha upendeleo. Haleluya. Kwa hiyo kumbe tunachokifanya mbele za Mungu kinahesabiwa. Hao ndo waliowekewa tayari ufalme wa Mungu tangu misingi ya ulimwengu kufanyaje? Kuumbwa. Si wanaowekeza kwa matajiri. Hello? Anisa, wajane, wajane kweli? Umeachiwa mamiradi yote na mume wako. Umeajiri na watu, kuna maduka na magari yamepaki hapo ndani. Eti na mjane anakuja kupokea vya wajane. Huyo sio mjane. Unanielewa? Tafsiri ya mjane sio kila aliyefiwa na mume basi ni mjane. Ndio maana nasema mjane na awe mjane kweli kweli. Maana yake ukisikia huyu ni mjane, ujane wake ni uhitaji uliokosa msaada wa matunzo ya mume. Sasa matunzo ya mume, mume kafa, matunzo yake mpaka leo bado yapo, mamiradi yake bado, matunzo ya marehemu mume wako yapo, wewe sio mjane.